KASACO TV, we make it happen.
Kwenye ligi zote za KASACO Cup zilizochezwa. Na kwa haraka haraka tu walikuwepo wengi, lakini kumebahatika kupita watu watatu ambao walifika kabisa juu. Kulikuwepo Dieudonné Bento AB3 AB Nyoki, alikuwepo na Heritier Amani Young Boys kama jinsi tunavyojua, lakini kuna yule ambaye alifanya vizuri zaidi na akaonekana kwamba huyu hakuweza kuruhusu timu yake ipate kufungwa magoli mengi, na si mwingine ni Kashindi Wilonja The Wing Alliance de Force. Mwakilishi tafadhali wa Alliance de Force, aiza wa Kashindi The Wing, beki bora wa mwaka, karibu. Anawakilisha mchezaji beki bora wa mwaka.
Yes.
Asante mheshimiwa. Kuna kipengele kingine watu walikuwa wanasubiri sana wajue ni nani ambaye aliweza kucheka na nyavu sana ndani ya KASACO misimu mitatu, au sio jamani? Ni kipengele cha mfungaji bora kwenye misimu mitatu ya KASACO Cup, nani ambaye alicheka na nyavu sana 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 kwa zidi washambuliaji wengine? Tukisema mfungaji bora sio tu mshambuliaji, hata beki anaweza kuwa mfungaji bora, midfielders anaweza kuwa mfungaji bora. Lakini sasa hapa kuna watu watatu, watu wa na ni mmoja tu ndio alikuwa anagombania. Na niende haraka haraka, mfungaji bora wa niseme mfungaji bora wetu wa mwaka 2024 ni Ntikurumana Samueli. Huyu ni mchezaji wa Asku Otroa, lakini alipambania Young Boys na kutoka kuwa mfungaji bora. Watu wanaweza wakajiuliza ilikuwaje.
Tikorimana.
Nafikiria jana kiongozi
Hongera sana bro. Barikiwe sana.
aliwataja kule uwanjani. Mheshimiwa aiza niseme tu nimkaribishe ambaye atakuja kumpa tuzo ni kocha Mikalos Samamba. Karibu ugawe tuzo kwa mchezaji.
Karibu. Yeah. Brother, unakwenda kupata kiatu cha dhahabu. Wow.
Asante.
Mzee anataka kukimbia na tuzo yetu.
Mzee anafikiria kwamba ni kipindi chake na yeye alikuwa anasukuma kandanda.
Aya.
Anafikiria ni kipindi chake mzee, si kipindi chake.
Unatakiwa ukabidhi kwa anayetakiwa kuipata.
Hebu mpatie aliyefanya kazi yake nzuri na timu zake zote mbili.
Yes. Alafu nenda kwa mbele pale upige picha ukiwa mwenyewe. Sogea ukiwa mwenyewe.
Sogea pale.
Wow. Umekwenda kupata kiatu cha dhahabu bwana. Hongera sana mdogo wangu.
Sogea hapa tupige picha moja.
Ntikulima na sijui Ntikulima na mfungaji bora lazima aweze kupata kiatu chake hicho.
Huyu ndio mfungaji bora. Asante sana.
Yeah.
Nafikiria kwamba tuko kwenye kipengele cha mwisho kabisa, na hichi ndio kimefanya watu wengi wanataka kujua na kusubiri ni nani atachomoka na mpira wa dhahabu. Timu nyingi kweli kweli zilipambana KASACO Award, aidha KASACO Cup misimu mitatu.
KASACO TV, we make it happen.